Embe, ni yeye Mungu. Kiru. Mungu bariki miguu yangu. Kiru. Madamu wangu. Madamu wangu. Madamu wangu wewe.
La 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 la. Kama kupenda maradhi mimi hoi, bila we sina hadhi.
Sikuachii Mungu wangu. Ni madamu. Wewe ni madamu. Sikuachii Mungu. Sikuachii Mungu wangu.
Hivi huyu ndio KP nilikuwa naishi naye kweli? Bila shaka ndio huyu. Mbona ananiita madamu? Na mbona kanikumbatia hivi? Bila shaka hapa ndipo sahihi.
Ni yeye Mungu. Kiru. Ni yeye. Jamani, ni yeye Mungu hakika. Wibu si wewe. Ulipotea kitambo Mungu unajua eh? Ebe.
Hi. Kwani what is the time now?
It's 2:02 p.m.
Juu mbona muda unazidi kwenda? Then hakuna any reply. Na mbona hata MP arudi? Au yuko kwenye problems? Aki walai. Hey Siri.
Pita ndani mamangu. We madam. Mbona umeganda hapa ese? Twende ndani.
KP, unajua sio mara yangu ya kwanza kuja hapa.
KP? Alafu hapo ndio kwako sasa. Ni kweli? Sio mara yako ya kwanza wewe kuja hapa. Kwani ina maana upakumbuke kabisa?
Simaanishi kupakumbuka. Ila siku mbili nyuma nilikuwa hapa.
Yesu na Maria Mungu. Hebu njoo kwanza hapa uketi. Maana hizi naona kama zishakuwa ni exclusive. Ende. Njoo mama yangu. Alafu huyu mzee mwenye gari lake hapa sio siku ya ngapi leo hajaja kulitoa ese. Ananikela mimi na ile yenyewe nitaongeza bili tu ya kuweka gari yake hapa kama ulinzi. Kibo. Subiri mama yangu nikutolee viti hapa nikuletee. Embe. Unajua madamu wangu kama umeanza kunivuruga hivi baada ya kunipatiza habari zako kwamba siku mbili ulikuwa hapa. Unajua hata mimi siku mbili zilizopita nilikuwaga hapa. Keti hapa madamu wangu. Tuzungumze macho kwa macho. Sasa madamu wangu, tuachane na yote ambayo tulikuwa tumeongelea hapa. Yote kote madamu wangu. Nilikuwa nimekumisi wewe mama wewe. Yaani nilikumisi Mungu. Ha! Yaani kupotea kwako madamu wangu mpaka ukasababisha kuna kamtu fani nimekapoteza Mungu.
Na unajua mpenzi wa dada?
Mtego.
Nini sasa?
Basi. Hospital.
Ah ah.
Unataka nini?
Nataka nijue kama unamfahamu.
Namfahamu. Kiru.
KP, umempoteza nani tena?
Kwani kwa KP ni kanani yako Mungu? Hivi hapo kama mtu ni kanani madamu wangu au umeshanibadilisha jina jipya?
Kwani KP, si ndio umeniambia jina lako?
Inavyoonekana madamu wangu ameshaathirika. Tena ameathirika kiakili. Kama sio ajali, basi ni matatizo makubwa yalimkuta. Oi. Inabidi nianze upya kumkumbusha kimoja kimoja. Kipofu kwisha habari yako Mungu.
Hai. Hash. Ah. Kwa sasa nahitaji kufanya mambo yangu ya msingi. Then nifuatilie kuhusu macho yangu ili niweze endelea tu na kazi zangu. And wallahi sitaendelea tena kumfind huyo Sue wala kumfikiria. 'Cause in life natakiwa uruhusu mengine yaendelee ili uweze kufungua mapya.
Da, ila huyu dada atamuua.
Kiru.
Mbona uniambii kitu? Unabaki ukiniangalia tu. KP. Wewe. Wewe.
Present jana leo nilikuwa sasa madaftari tayari. Mbe. Mimi niko na madamu wangu hapa. Swali sana madamu wangu, nilikuwa niko mbali kifika. Nilishafika mbali sana unajua eh. Sasa ni hivyo hivi. Iko hivi. Mimi naitwa MP na sio KP mama yangu. Sawa sawa?
MP. MP.
Unapata tabu. Na hivyo mzungu ameleta teknolojia ya vioo.
MP.
Mbe.
Njoo.
Nakuja mama yangu.
Unafanya nini kwa?
Nilikuwa nafanya usafi mama. Nilikuwa nafuta futa madirisha huko nyuma. Unajua mimi tena nikianza kufanya yangu, ninafanya mambo. Nimekuja tena. Nipe habari mama. Ukiniita najua kuna kitu cha msingi.
Nakusikiliza mama.
Sawa MP. Ulikuwa unanipigia story.
Tena. Kwa hiyo anaweza kaishi vyovyote kama tunavyoishi sisi mama yangu. Kwa kipofu ni mtu asiyeona, lakini vile vile anaweza kuishi kama wewe. Wewe na mimi. Niangalie machoni napoongea sasa. Unanikata mudi.
Aya, sawa, endelea.
Kwa kipofu ni mtu asiye nini? Ni mtu asiyeona.
He? Wapi sasa? Dada, mimi nikwambia tunaenda wapi?
Najua mdogo wangu ahadi yako ulioniambia jana. Sasa hapa nimepiga simu mara moja. Mdogo wangu ni mambo ya kiofisi tu. Nikimaliza tu mambo yangu nakupigia simu unakuja unanichukua tunaenda huko unapotaka.
Mdogo wangu yuko wapi?
Kumbukumbu zake zimeanza kurudi sasa Mungu. Mdogo wangu yuko wapi?
Mdogo wangu yuko wapi?
Kabla hujaondoka, ulipaswa kufika mahali ambako unaandaa surprise ambayo ingekufanya wewe ufurahie maisha yako yote. Lakini hukufika.
La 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 la. La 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 la.
Tulikuwa na amani na furaha siku hiyo.
La la. Kama kupenda maradhi mimi hoi, bila we sina hadhi sitoboi.
Tulijiandaa kukupokea.
Iwe jua ama kivuli.
Mabibi na mabwana, sasa ni masaa 23.
Kabisa, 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 kabisa.
Mtu tunayemsubiri hajafika hadi saa hii. Hajafika.
Huyo nani nani?
Nadhani sasa wote hapa tuko nani? Tuko na njaa. Msosi mkali huu madamu wangu wa Chifu Imo Masotojo umeshafika. Sasa mimi ninavyoona ni wote hapa tukafanyaje? Tukaamka tukaja kwenda tukaenda kule. Kwa hiyo sijui tumeelewana waungwana. Lakini ukufika.
Naitolea wapi jeuri, moyo kuumizwa ushachoka.
Badala yake tukapokea taarifa zako kuwa
Mimi mgonjwa taabani wedo.
Kuwa nini?
Moyo upo.
Halo? Mwenye simu yuko wapi? Wewe naye unapokea? What? Sureya amekufa?
Sureya?
Madamu wangu wewe.
Nimefariki?
Na ndio maana nilipokuona pale hivi nilikukumbatia kwa nguvu ili nijue kwanza ni mzimu au ni mtu au ni yule yule ambaye nimemzoea mimi Mungu. Sasa matatizo yaliyotokea yakapelekea yeye kuondoka, ambako alisema yeye anatoka kwenda kukutafuta, lakini cha ajabu mpaka sasa hivi hajarudi. Sasa mimi tunashangaa, na pindi unarudi wewe umerudi mwenyewe. Sasa nataka nikuulize wewe, umemuona huko alipo au umemwacha huko?
Laiti ningejua yuko wapi nisingeuliza. Na mbona mazingira yako hivi?
Yesu na Maria. Hapo kwenye mazingira hapo sasa ni changamoto. Kuhusu mazingira wala usiwaze. Sababu nilikuwa siishi hapa. Toka nilipoondoka matatizo yaliyotokea pale katikati. Basi nilekea shadow. Kwa hiyo nilikuwa naishi kwa yule kijana kule.
Ambaye wewe ulete kumsababisha matatizo. Hapa nikaanza kuropoka hapa, utaharibu tu uondo wote. Bora tu nipeleke tu huko moja kwa moja akajionea mwenyewe. Kwa hiyo sasa ndo nilikuwa naishi huko.
Kijana gani? Na ni wapi?
Kukupeleka nitakupeleka. Ila sidhani kama utapakumbuka. Na sidhani kama utakumbuka. Ila nitakuwa shujaa endapo nikikurudisha tena machoni pake.
Hivi Usulei atakuwa wapi? Na ni kweli sehemu niliyompeleka sio sahihi? Lakini huyu jamaa anatoa wapi hizi taarifa? By the way, nisipomkemea ataendelea kunifuatilia. Na huyo sio asiniumize kichwa, msaada niliotoa unatosha. Cobra, kuanzia sasa naomba usifahamu namba yangu. Na msaada niliotoa kwa sasa unatosha. Na mtu wako usipo naye tena. Fanya maisha yako, nifanye maisha yangu.
Ni kweli kakangu ananipenda na atamani kuniona niko mbali naye. Ila ujinga wangu unanifanya nijitenge tena naye kwa mara ya pili. Mara ya kwanza nilikimbia kwa mwanaume ili asije nishtukia kuwa nimetoa mimba. Lakini kumbe kutoa sio dawa, hatimaye nimeshika tena. Na mwenye nayo haoneshi kunipenda kama Sami. Acha tu niondoke, niende ninapopajua mimi. Nisimbebeshe huyu kijana wa watu dhambi. Ikiwa aliniomba kwa wazazi wangu na nilimwahidi kumsaidia kazi zake. Nisamehe kakaangu.
Aisee, ile nyumba leo sio itakuwaje? Yaani naona mavitu vitu fulani hivi kwenye mboni za macho ya watu. Aisee, Ni madamu wewe. Yaani baba kipofu. Anaenda ukifaidi hiyo nanilio hapo kati hivi. Nyie jamani. Kiru. Sasa madamu, wacha pita basi huko ndani ya wewe. Namaliza kufanya mausafi hapa kati hivi.
Ili tuweze kwenda chapu chapu hapa aisee bwana. Embe. Alafu huenda kumbukumbu yako inaweza ikarudi ujue.
Mbona kama MP yuko na siri nyingi kuhusu Rayyan? Na yuko wapi mdogo wangu? Okay, niko tayari.
Embe. Ushaukwara tayari. Haya mama yangu. Tuongozane mwendo kwa mwendo. Mimi ni mfunga mageti, nitaendelea na huku kufunga mageti kwangu. Adamu umewaka. Umewaka mama yangu.
Siri,
Hi, Anu Smile. How can I help?
ziko document hata nilikwambia utry to send in email. Tayari?
Already sent the documents yesterday.
Ai, ni sawa. Oh, okay. Yesterday. Then Siri, kwa nini nisiandae trip ya kwenda nyumbani? Juu niende nikahangaikia macho yangu nikiwa huko Nairobi. I think itakuwa poa.
Yes, you can do that, Mr. Anu. Because your brothers have really missed you, Anu. And they can help you if they know what you're suffering from. So what can I do for you, Mr. Anu?
Okay Siri, unaweza nifanyia booking ya ticket to Nairobi ili niende kufanya my eyes treatment.
Kwenda uende wapi? Na mtabibu wako yuko tayari ameshafika hapa wewe.
Hi, MP,
Embe. Kiru. Wow.
uko alive?
Udhani nitakufa dingi yangu? Niko unyama, niko kwere baba na baba.
Hapana juu, nilikuwa nawaza utakuweko wapi? Ha.
Acha maneno mengi sana dingi. Kwanza nimekuja na zawadi. Lakini hii zawadi iko na masharti.
Hai. Zawadi gani tena iko na instruction?
Embe. Kwanza Ukiweza kunifikia hapa ndani ya sekunde 10, basi nitakupatia zawadi yako. Lakini ukichelewa, naondoka nayo Mungu.
Ah, ni sawa tu, naweza kam.
Haya, njoo. Mbio mbio.
MP?
Embe.
Nahitaji kukujua na mimi. So, ni kurealize.
Kati master audo asawa akwenye nyuki wengi ndo kuna asali, ila mie yote sawa, nikakubali chukua bila tahadhari. Akanidanganya vibaya, nikadhani maji kumbe tindikali. Sasa naona mapenzi mabaya, cha ajabu wengine wanajivinjari. Kweli mapenzi vingi yanakatisha, nakumbuka muda kwake naona mabaya nafanya nimfiche, naona dhahiri kwamba nanikoma.
Hata nimeshafurahi. Walai. Okay, thank you.
Nikisema ugomvi ndo nimeanzisha, eti amenyamaza kama nanikosea.
Sahii hata ukitokea mbali, ukinijia tu karibu, nitakuwa nimekujua.
Kusudi naogajaza na kisa nimezama na sina kuniokoa. Mbona najitahidi mwagilia shamba, nidhani nitavuna ninachokipanda, kumbe lacha
Hai, mbona kai mikono naijua? Hai, Sureia.
La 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 la, kama kuku maradhi mimi hoi, bila we sina hadhi, sitoboi kwako nishaweka na nukta, iwe jua ama kivuli, kukuacha wewe hapo kuondoka, naitolea wapi jeuri, moyo kuumizwa ushachoka, tulia tuli, mimi mgonjwa taabani, we dokta, moyo upo pahali pazuri, nawe ndo unajua mi nini nataka, ni kwako bembea kwa upepo, ukienda nafata,